Shehia ya Hawai na Mchikichini zinakabiliwa na tatizo la eneo la kutupia taka na kuchangia kuwepo kwa maeneo yasiyo rasmi ya utupaji wa taka yanayohatarisha afya za wakazi wa shehia hiyo. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza na ZBC baada ya kumalizika kwa zoezi la usafi ndani ya shehia ya Hawai, mkazi pamoja na kaimu sheha wa shehia ya Hawai Bi Kazija Feruzi wamesema wakazi wa maeneo hayo wanahitaji sehemu maalum ya kutupia taka ili kuondoshea usumbufu.
Nawahamasisha wananchi kuwa hili suala litakuwa ni endelevu, sio kama tumepita leo pamoja wao wakawa basi. Kwa hivyo itakuwa ni endelevu kwa shehia hizi mbili. Kila Jumamosi itakuwa siku ya usafi.
Nyumba zitakuwa zinang'ara ndani na nje. Kwa hiyo nimefurahi na naomba wananchi tuwe pamoja, tushirikiane, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kuamua jambo kama sisi tujakubali. Inabidi tushirikiane, tunafanya usafi, mazingira yapate kupendeza na afya zipate kupendeza.
Kaimu mkurugenzi manispaa ya Magharibi A Amour Ali Abdallah na meya wa manispaa ya Magharibi A Choum Shwaar wameahidi kulipatia ufumbuzi tatizo hilo pamoja na kuhimiza swala la usafi kuwa ni endelevu.
Kwa sababu swala la usafi halina wakuu wala nani, swala la usafi ni kwa wananchi wote, ambao hilo ndio litasaidia kuondoa matatizo mengi, manake kwa sababu kile ukifanya usafi masuala ya maradhi na mambo mengine yote yanasaidia.
Changamoto tunayo sehemu ya kutupia taka, na si Hawai tu, ni katika maeneo mengi, lakini kwa sheria ya Hawai tumekubaliana kwamba kuna eneo moja liko la wazi pale, tukamuombe mwenzetu Mheshimiwa Zahoro basi kama kuna eneo kidogo atutengee ili tuweze kuzikusanya taka zetu pale kwa ajili ya manispaa waje kuzichukua pale.
Mbunge wa jimbo la Welezo Mheshimiwa Maulid Saleh ameahidi kusaidia vifaa vya usafi ili kufanya mji kuwa katika mazingira mazuri.
Tukiwa kama viongozi wa jimbo, sisi tuko tayari kuwapa vifaa vya usafi ikiwemo mabero, reki, gloves ili kuendeleza usafi katika shehia zetu hizi.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.
Ashadia, asante kwa ufafanuzi huo.